KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwenye watoto sita mimi peke yangu ndo mzima.
Pole sana, pole sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini bado tuna uhitaji ndani kwetu ni kubovu, kuna vuja, nyesha mvua tunapata tabu. Kama wadogo zangu hawana sehemu ya kulala, hawana magodoro mazuri, pa kupikia kwetu vile vile shida. Mvua ikinyesha tunapikia huko, mvua hivi ilivyoisha tunapikia huko nyuma kuna kuni, sababu mvua ilikuwa inanyesha nilikuwa napikia pale. Kwa hiyo mvua ilivyonyesha nikahamisha huko barazani, napikia na kuni. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha nakuwa napata tabu, unaweza riski ya unga na nitakuwa nao, lakini kwa kupikia nakuwa shida.
Polisi Temeke. Tumekuja kusalimia ndugu zetu. Unafahamu tunao kila kata tunao wakaguzi wa kata ambao pamoja na shughuli zingine wamechangamana na watu kila siku, wanapita mitaani huku, na wewe unafahamu. Kati ya maagizo ambayo tumewatuma ni pamoja na kupita kuona uhitaji wa watu tofauti tofauti na namna gani tunaweza kuutumia uhitaji huo ukatuunganisha na watu kwa pamoja, akatuunganisha na jamii kupitia matendo hayo ya huruma. Kwa hiyo tumekuja na vitu vichache, chakula actually, chakula na nguo, ili hawa ndugu zetu najua hazitamaliza shida kabisa, angalau ziwapunguzie makali ya maisha. Ndugu zetu poleni sana. Hatujaja hapa labda ili kupata kliki kwenye mitandao, hapana. We honest, tumekuja kama binadamu. Sisi mapolisi, unaniona vyeo hivi si kitu, kwa sababu sisi tumetoka kwenye jamii hii hii. Tumerudi kwenye jamii ambayo imeturaise sisi, tukagawana, tukapata kazi ya kuwapa ulinzi watu, lakini sisi ni sehemu ya Watanzania. Ukinivua magwanda bado mimi ni Mtanzania. Yaani kitu cha mwisho kabisa ni Utanzania wangu, si ndio? Poleni sana. Ndugu yangu hapa bado kijana kabisa, poleni sana na changamoto hizo. Mungu atafungua njia namna ya kuleta nafuu. Tutapokea sasa vitu vichache na basi Mheshimiwa Diwani, baada ya kuwa tumekabidhi, na wewe utasema neno. Nina bahasha kidogo pia tumeona ikufae dadangu, kanunua hata sabuni. Asante sana. Haya. Nguo mbalimbali zitawafaa tu kulingana na lakini hili ni nguo pia. Zote humu ni nguo, zote hizi zitufae kwa baridi, kwa maisha ya kawaida, kwa size tofauti tofauti. Tumezingatia size tofauti tofauti, lakini tukasema kule kwetu mimi ninakotoka, yaani unaweza ukafanya chochote, lakini kama nguvu humu tumbo hujaniangalia siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa. Yaani unaniletea nguo alafu hujui mimi tunafanya nini. Tukafikiri na chakula kitusaidie kidogo. Eti dada?
Asanteni sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.